Wangepata nini? Hasara. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mkulima ni rahisi kulalamika. Mkulima ni rahisi kulalamika. Sasa kwa sababu ni rahisi kulalamika na kumwangushia mtu mwingine kwa kumnyoshea mkono kwamba yule ndo amesababisha mimi nikaruzi, hiyo inakuwa sababu ya mojawapo ya kuwashawishi wengine wasije kujihusisha kwenye hiki kilimo, wakiamini kwamba ni kilimo kibaya, kwa kuaminisha kwamba watu kilimo hiki hakifai na kilimo hiki kipo kwa wachache. Lakini ukweli ni kwamba hilo swala ni uongo. Kilimo hiki naweza nikasema ni moja ya vilimo sana ambavyo ni pendwa na ni moja ya vilimo sana ukifanya kwa malengo na ukakutana na hali nzuri, kinaweza ikakutoa sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine. Lakini changamoto ni kwamba watu wengi tunalima kwa mikumbo. Mimi naweza nikalima kwa kusikia kwamba mwakani, mwaka huu ambao umepita, labda fulani amepata hela, nikalima. Nalima sijui chochote kuhusu hicho kilimo, nalima sijui A to Z kuhusu hicho kilimo, lazima nitaanguka. Kwa kitakacho nitofautisha mtu mmoja na mtu mwingine ni ubora ambao mimi napeleka shambani, ni ubora ambao nautoa shambani kupeleka sokoni kuuza. Hicho kitu kitanitofautisha sana na mkulima mwenzangu, kwa sababu siwezi nikalingana na mkulima ambaye anawekeza, anafanya vitu kwa wakati, anasamadia kwa wakati, alafu mimi sasa muda wa kusamadia labda niko zangu napiga starehe, muda wa kusamadia nipo vijiweni kupiga soga, muda wa kusamadia mimi na misere yangu ambayo yani haieleweki. Siwezi nikalingana na mtu ambaye anatumia muda wake anatumia masaa 24 kuangalia shamba likoje. Kwa hiyo tuwe tunaangalia kwamba sisi wenyewe tuna kasoro gani, sisi wenyewe tuna shida gani. Sababu leo hii mtu labda tuseme amechukua mifuko mitano ya kusamadia eka moja au eka moja na robo, NPK, si ndio? Anachukua mifuko minne anauza, si ndio? Sasa mifuko minne akiuza, ile tumbaku itasamadiwaje? Au tuchukue tu mfano, wewe umelima eka moja, unategemea upewe mifuko minne ya NPK uweze kusamadia tumbaku yako, si ndio? Unachukua mfuko mmoja unauza. Ule mfuko mmoja ukiuza, ina maana umeshapunguza quality ya tumbaku ambayo utaipata. Kumbe mwisho wa siku utaleta tumbaku sokoni ambayo haina quality nzuri. Utakachokuja kukutana nacho ni kuweza kupoteza thamani ya ubora wa tumbaku ambayo ungezalisha. Sasa hapo unakuja kugundua kwamba kwa nini iko hivyo? Ni kwa sababu watu wengi tunaingia kwenye hiki kilimo tukiwa hatuna taarifa kamili, tukiwa hatuna ujuzi. Yani mtu unaona tu kwa sababu mtu ashakuwa na mtaji basi anaingia kwenye hiki kilimo. Ndugu yangu, hiki kilimo hakijalishi kama una mtaji au huna mtaji. Ukiingia na mtaji utapiga za kichwa, usipoingia na mtaji pia unaweza ukapata hela. Kwa sababu gani? Ili uweze kufanikisha kitu chochote kile ambacho una imani kwamba kinafanywa na wengi wanapata faida, lakini ni kitu ambacho ni chema na ni kizuri, lazima uwe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, lazima uwe na taarifa nyingi kuhusu kile kitu unachoenda kukifanya. Lakini pia lazima uwe na ujuzi wa kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Lakini pia lazima uwe na elimu ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Sio nzima. Kwa hiyo sasa moja kugundua kwamba watu wengi tunakosa elimu ya hiki kitu kwa sababu elimu ya shambani. Watu wengi tunalalamika hatuna mtaji, lakini sio kweli. Na watu wengi tunasema kwamba sana sana tunalalamikia masoko, serikali sana sana, lakini sasa tujiulize na kwa kuangalia ni vigezo gani vinasababisha na ni vigezo gani wanatumia serikali labda kupanga bei za pembejeo na bei za mauzo. Mimi kitu ambacho ningeshauri kwenye hilo,